Tayari. Asante sana msimamizi wa kipindi. Kwa kweli nimengojea muda mrefu, nasikia wenzangu, kwa hivyo mengi yamesemwa na nawashukuru wenzangu kwa maoni yao. Mimi nilijitayarisha kusema zote, lakini kwa kweli itabidi labda unipe masaa mawili, lakini umeniweka mahali maalum, kwa hivyo nitasema kwa lile tu ambalo umenishauri. Kwanza nashukuru kwamba na mimi nimekuwa mmojawapo wa kuweza kutoa maoni haya, na sheria ya vyama vingi imeanza 1992 na muda wote huo mimi nimekuwa mwanasiasa. Kwa hivyo kwa mema yake na mabaya yake yameniathiri, na sasa naona kwamba kuna matumaini kupata mambo mengine yenye maana. Katika mabadiliko niliyoyaona hapa, kuna mazuri machache yaliyorekebishwa kwenye sheria ambayo nayapongeza sana. Lakini kabla sijafanya hivyo, na mimi nishirikiane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwamba kila mara Babu Duni amekuwa anasema mambo haya yanataka goodwill, utashi. Na mwenye kuweza kuleta utashi wa mambo ya siasa ni yule mwenye hatamu za dola. Sisi wa chini tunakuwa ni wapiga kelele na walalamikaji kuona mambo hayendi, lakini mwenye madaraka ya kusema hili lifanyike ni yule mwenye hatamu za dola, na mwenye hatamu za dola of course katika sote ni Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo na mimi nampongeza kwa kuweza kuchukua initiative au hatua, ingawa tuna safari ndefu ya kwenda zaidi. Yale yaliyoweza kupatikana katika miswada hii pamoja na mapungufu yake ambayo nadhani tutafikisha nyaraka hizi katika mahali mnamohusika. Suala kwenye sheria ya vyama vingi, kwanza kulikuwa na kikwazo kikubwa cha vyama vya siasa kuchagua viongozi wake, hasa wagombea urais, kwamba lazima kuwe na mkutano mkuu wa chama, na mkutano mkuu wa chama ni gharama, ni gharama kubwa. Kwa hivyo mara nyingine unaweza ukaona kama vyama vinaweza kukwama. Sasa sheria hii imeleta kidogo mafueni. Kuna kifungu kimesema kutakuwa na kukasimu madaraka na halmashauri kuu ya vyama, hasa kwa wale wagombea urais Zanzibar, ikaweza kukaa halmashauri ya vyama na kufanya maamuzi juu ya uteuzi huo. Hiyo ni hatua moja kubwa sana katika mabadiliko ya vyama vya siasa. Hatua nyingine ya pili ni kwamba mengi yamekuwa ni kuongeza udhibiti hasa kwenye matumizi ya pesa za uchaguzi na fedha za serikali katika kufanya uhakiki zile za CAG, kuweza kuona kwamba pesa zinazotolewa za ruzuku zinatumika inavyostahiki na kumbukumbu zinawekwa. Kwa hivyo kumekuwa na udhibiti mkubwa sana wa hili. Tatizo ambalo ninaliona haliko wazi na limeshauriwa na hata na kikosi kazi juu ya sheria ya polisi. Sheria ya polisi ndiyo ina kontroli mwenendo mzima wa mikutano ya hadhara, ruhusa ifanyike vipi na nini. Tungetegemea sheria ile nayo ifanyiwe mabadiliko ili wanachama na wanasiasa wapate uhuru zaidi bila kudhibitiwa na polisi. Huko nyuma unakumbuka kwamba ilikuwa moja katika linaloleta mgogoro kwenye kuendesha siasa hasa za mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama ni kusumbuliwa na jeshi na polisi. Na jeshi na polisi wanatumia sheria ya 1973 kifungu cha 43 mpaka 47 ambavyo vinawapa madaraka wao kumcontrol mkutano wowote. Lakini sheria ile ilipotungwa ilikuwa ni wakati wa chama kimoja, na ilikuwa mambo haya ya vyama vingi yalikuwa bado hayajaja. Kwa hivyo ilikuwa udhibiti wa polisi hauendi kwenye vyama vya siasa tu, ilikuwa na mambo mengine. Sasa naona humu haikuenda mbali katika swala hili, lakini ni vizuri nikaeleza kwamba hatua iliyofikiwa katika sheria hii ya msajili ni kusogea kidogo katika mambo ambayo yanahusu. Kulikuwa na swala la ruzuku. Kikosi kazi kilitaka kwamba ruzuku inayotolewa na serikali kwa vyama vya siasa ili kuvipa vyama vya siasa nguvu zaidi ya kufanya siasa na kutafuta wanachama, ni kwamba ile ruzuku asilimia fulani kwanza itolewe sawa sawa kwa vyama vyote vilivyopata usajili. Kwa mfano, kama kuna shilingi 100, basi angalau shilingi 10 zitolewe kwa kila chama, ili shilingi 3 au 2 kwa kila chama, ili waweze kuimarisha utendaji wao wa chama. Halafu ile ruzuku inayobaki, mfano asilimia 90 au shilingi 90, zigawiwe kwa mujibu wa masharti ya jinsi utavyokwenda kujitetea katika chaguzi. Hilo lilikuwa liongezwe katika sheria hii ya vyama vya siasa, lakini limeachwa.
Naam. Ndio.
Tatu, kulikuwa na suala la ruzuku. Ruzuku yenyewe, ile ruzuku tunaopata sasa, mwanzo ilikuwa inahesabu umepata kura ngapi na wabunge wangapi na madiwani wangapi uchaguzi mkuu. Sheria hii hivi sasa imezingatia vile vile kwamba kutakuwa na nyongeza ya ruzuku atakayopata chama kama ameshinda kwenye uchaguzi wa by election. Nalo vile vile ni jambo zuri ambalo mwanzo lilikuwa halipo. Ulikuwa unatizamwa pekee kwamba umepata nini kwenye suala la uchaguzi mkuu. Lakini kuna suala la ushindani huu na tabia ya lugha hizi za kubishana vyama vya siasa, yule kamtupia madongo yule nani. Sasa kanuni hizo naona zimetajwa na kuimarishwa kwenye sheria ili kuepuka hiyo migogoro ya vyama ndani ya vyama, na wametaka kamati ya maadili, sheria imetaka kamati ya maadili ya chama ya baraza la vyama vya siasa iwe ndiyo inasimamia na kuweza kutatua matatizo ya migogoro ya vyama ndani kwa ndani. Kwa hivyo kwa jumla, mheshimiwa, mambo si mabaya, na zile sheria nyingine mambo si mabaya.
Ndio. Naam.
Tumepata mabadiliko katika moja ya jambo kubwa tuliopata kwenye sheria kwamba sasa kuna tume ya uchaguzi sheria peke yake na tume ya sheria ya uchaguzi peke yake. Zina mapungufu mengi kwa kila vifungu, lakini ni suala tutakalolifikisha wakati utakapokuwa wa kutoa maoni. Isipokuwa bado
Asante. Ndio.
kunahitajika suala la kushinda kwa rais kusiwe kwa kura alizopata katika washindani. Tunataka rais alokuwa na legitimacy, yani uhalali wa watu. Kwa hivyo ingeongezwa katika mabadiliko yanayokuja kwenye mswada huu ni kwamba rais ashinde kwa asilimia zaidi ya 50. Naomba nikueleze mheshimiwa kwamba hata uchaguzi wa chama kimoja tuliokuwa tukifanya na kina Mwalimu Nyerere ilikuwa hatangazwi kwa 38 au kwa 48, alikuwa anatangazwa kwa kupata zaidi ya asilimia 50. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuogopa na kutaka kupata uhalali wa rais aliochaguliwa na wengi, basi angalau apate zaidi ya asilimia 50. Suala la fedha, tume ya uchaguzi iachiwe, ipewe fedha kutoka mfuko wa hazina. Suala la wafanyakazi, wafanyakazi wa tume wawe ni wafanyakazi wa tume, sio wa kuazima kama ilivyo sasa. Maana moja katika tatizo tunalolalamika, mheshimiwa msimamizi, ni kwamba wanachukuliwa watu hawajulikani sifa zao, au pengine mara nyingine ni askari anavishwa gwanda la kiraia anakuwa msimamizi. Hiyo inatupa malalamiko vyama vingine kwamba inaonekana hakuna uwazi. Wafanyakazi wa tume lazima wawe wafanyakazi walio wazi. Na mwisho, katika mengi nilotaka kueleza, tumesema kuwe na sifa za mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, na zimetajwa katika ule mswada. Mumesahau kitu kimoja cha muhimu sana, waambiwe hao wenye kubadilisha, asiwe mtu wa chama. Tumeona mheshimiwa, watu wanakuwa wenye viti wa tume, halafu kesho kutwa wanachukua fomu ya kugombea urais kupitia chama kile kile ambacho yeye ametaka awe mgombea. Inaonekana kwamba kuna watu wanakuwa wanajificha katika ukweli wao na kujiona wao hawana kitu, halafu inakuwa kuna bias katika kutenda shughuli zao. Asiwe mtu anayeshughulika na siasa, na ndio maana tukataka hata hawa mwenyekiti na makamu wake nao pia wawe wazi, waombe wasailiwe kama wanavyosailiwa wale wajumbe wa tume. Mengi mengine mheshimiwa, tutafikisha kwenye kura za nyaraka huko.
Mheshimiwa Babu Duni.
Kuna